Shangwe na vigelegele. Wapi makofi?
Bwana Yesu asifiwe tena. Nami ni mmojawapo wa kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata nimeweza kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Funge macho kwa ajili ya kuombea neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakuja mbele zako nikiomba unisamehe Mungu wangu, ukutaweze kutusamehe makosa yetu Masia, maana tumetenda sio kupendeza mbele zako Jehova, na kuomba Baba ukaweze kutusamehe Mungu wangu, ututakase mawazo yetu na akili zetu Masia, maana bila msamaha wako sisi hatuwezi Jehova, na kuomba Yesu ukaweze kutuongoza Mungu wangu, usitutazame yale makosa yetu Jehova, bali ukaweze kutuhurumia Mungu wangu, ili kila kazi tutakayoifanya katika madhabahu yako Masia ukaweze kuikubali Mungu wangu. Naomba ukaweze kuanza nasi Jehova katika hichi kipindi cha neno hadi tamati Mungu wangu, sifa zote na utukufu ni zako, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Tunaenda kusoma kitabu cha Mithali 12 kuanzia 14.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Mithali mlango wa 12 kuanzia mstari wa 14 inasema, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Neno limeanza kusema kuwa mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili lina maana kuwa kama kinywa chako kinatoa mambo mazuri, Bwana Yesu asifiwe, basi utakula mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni mtu wa kutenda mambo mazuri, wema nao pia utakurejelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe wakati ambapo utakuwa na tatizo, ile wema ambao ulimtendea mwenzako utarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utakuwa na mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mpumbavu ni yule ambaye yeye kwake machoni anaona kuwa anatenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajiona kuwa yuko sawa, anajiona anaendelea katika njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe yeye haendi katika njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwenye hekima ni yule ambaye anasikiliza mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye amejishusha, anajiona yeye hajui, mwingine ndio atamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye anapata yale mashauri atakayoambiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpumbavu yeye kwake anajiona tayari yuko sawa, hakuna mtu ambaye anaweza kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tuwe watu wa kupenda mashauri mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sisi tutakuwa watu wenye hekima.
Ghadhabu ya mpumbavu hujulika mara, bali mtu mwerevu husitiri aibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ghadhabu ya mpumbavu itajulika mara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwerevu itafichika mbele yake.
Ghadhabu ya mpumbavu hujulika mara, bali mtu mwerevu hustirika aibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwerevu kila wakati atakuwa anastirika aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwerevu aibu haitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata Mungu ataweza kukuepusha na hizo aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiwa mpumbavu ambao unajiona unajua hakuna kitu kibaya ambacho kitaweza kuja kwako kitashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote yatakayokuja kwako yatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe ni mpumbavu unajiona kuwa unajua mbele zako machoni pako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Atamkaye maneno ya kweli hufunua haki, bali shahidi wa uongo hutamka. Atamkaye maneno ya kweli hufunua haki, bali shahidi wa uongo hutamka hila.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kwamba sio mashahidi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kutamka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata katika amri 10 za Mungu tumeambiwa tusiwe watu waongo. Bwana Yesu asifiwe. Bali tuwe watu wa kusema kweli kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ambayo yampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata jana tukafundishwa kuwa ukivunja amri 10 ya moja ya Mungu, yamaanisha hizo zote ambazo pia zipo hata kama hazifuati umeziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tung'ang'ane hizi amri zote tuzifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na hata amri moja pia ni ya kutoa tuache uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kweli huacha mtu huru. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Kuna anenaye bila kufikiri, kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ambao kuna mwenye ambaye anaongea tu afikiri lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambacho tutaja kwa kinywa chake akiongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulimi mwa mwenye haki utamka haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimi wa mtu ambaye anampendeza Mungu, anafuata sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mawazo yake yote yako kwa Mungu utamka haki kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa anapima maneno yake ni maneno gani anaongea ili asimkosee mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watakuwa tamka tamka tu bila kufikiria ukosea mwenzake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu.
Amen. Mdomo wa kweli utathibitishwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno ambalo mimi naliacha nalo ulikuwa tu watu wa kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa tukisema ukweli tutathibitishwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuche Mungu awabariki.
Wapi shangwe na vigelegele? Ongeza makofi kwa neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa tusiwe watu waongo. Bwana Yesu asifiwe. Teenagers na Sunday school, tunakuwa tusiwe watu waongo. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha waimbaji. Tuamini na tuombe sadaka. Asante Takatifu Takatifu, tunaleta sadaka hizi mbele zako. Baba yangu, nenda ukatutakase. Wengine wanatoa kwa ajili ya masomo, wengine wanatoa kwa ajili ya shida zao. Baba yangu, nenda ukatakase sadaka hizi, nenda ukatakase pia na wale wenye hawana, kawatakase Baba yangu, Jumapili akaweze kupata kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba tukuamini. Amen. Toa, ukitaka kubarikiwa toa, toa. Toa, ndiyo mwanzo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Toani moyo bali si utajiri, mtolee Mungu wako nawe utabarikiwa. Toani moyo bali si utajiri, mtolee Mungu wako nawe utabarikiwa. Wapi shangwe na vigelegele?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pigeni makofi tukaribishe.